Utapokea magari. Sasa kama huna hela, nikwambie, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako? Upokee magari kutoka wapi? Ukitaka gari fanya kazi, uwe na disiplini ya fedha. Yaani mimi nianze kukudanganya mtu mzima huko hapa na elimu yako, pokea nyumba, I receive kutoka wapi? Unajua wakati mwingine waumini, kuweni na akili. Vitu vingine wachungaji tunawatamkia msitunyime sadaka, lakini ukweli magari yanatafutwa, nyumba zinatafutwa. Yaani ukitaka fanya kazi, chakalika. Wewe unataka upate gari, kazi huna, si utaanza kutusumbua mafuta. Hujawahi kuwaona watu wana simu hana hata hela ya kuweka salio? Kila siku tafadhali nipi please call me, sijui nini recharge me. Kama ulikuja hapa nikutabirie kitu from nowhere, hiyo subiria kwa wachungaji wako. Mimi nimekuja nikwambie katafute watoto ulioterekeza. Mimi nimekuja nikwambie anza kuishi maisha mazuri na mke wako. Mimi nimekuja nikwambie acha dhambi uende mbinguni. Mimi nimekuja kukwambia ishi maisha, fanya kazi. Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Sasa unakaa tu hivi. Nataka niende kwa mtume. Akafanyeje? Anipe maji. Alafu nikijinyunyizia hela ziwe zinakuja. Yaani unataka uwe jini ambalo itakuwa linapewa hela tu hivi hivi. Mimi nakwambia ukweli hata kama utanichukia. Na nitakwambia ukweli hata kama utasema kuanzia leo huyu mchungaji sio rafiki yangu, it's okay. Lakini nikwambie ukweli, unataka gari, fanya kazi. Unataka sijui nini, jishughulishe. I receive. Una receive kutoka wapi? Eti pokea makontena kutoka China. I receive. Hujawahi kuuza hata maparachichi, hujawahi kuuza hata maavocado, hujui hata kurudisha chenji ya machungwa, alafu upokee makontena kutoka China.